Kusema hivi, Museveni ndiye ana kidnap watoto na watu. Tanzania kuna mtu mwenye amewahi shikwa. Wale watu wenye walishikwa Tanzania ni Wakenya wenye wamevuka boda, wameenda kuchokoza watu wa Tanzania. Kwa hivyo hao watu wanafaa hata kufungwa miaka 100 na kiboko tatu tatu kila siku. Hapa Kenya Ruto hajawahi shika mtu. Na mimi tangu nizaliwe sijawahi pata president anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Congratulations. Mimi wakati wa Kibaki maisha ilikuwa juu Kenya. Na Kibaki ndiye ametuletea hii shida yote yenye tunapitia leo. Kwa sababu Kibaki ndiye alituletea hii nini? Hii new constitution ya 2010. Huyu ndiye alileta shida yote. Kitambo wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Hata kama county ilikuwa inataka kujenga, hata kama ni choo, pesa ilikuwa inatoka juu. Kibaki amejua shazeeka, anataka kuacha Kenya, ameleta new constitution. Sasa tuko na governors 47 wanafaa kulipwa. Kwa kila county tuko na nini? MCAs, tena wako na assembly yao, wanafaa kulipwa nini? Allowances. Tuko na wabunge karibu 400 na wanafaa kulipwa. Kitambo Kibaki alikuwa analipa tu watu wangapi? Watu 8 peke yake. Kwa sababu kitambo tulikuwa na provinces. Kibaki alikuwa analipa tu mamayors peke yake Kenya mzima. Sasa yeye ndiye ametuletea ibada. Na William Samoei Ruto amenyorosha. Uhuru Kenyatta kaingia kuongoza. Uhuru Kenyatta kuingia for the first time nimeona gari inaenda kwa petrol station, inajaza tank na inajaza mafuta kwa kibuyu, inaweka ndani ya gari, kwa sababu inaweza isha anytime. Tukiuliza tunaambiwa ati oh, vita inapiganwa Ukraine. Hiyo inatuhusu nini na Kenya? For the first time nimenunua unga 205. Na hiyo unga pia unaambiwa ubuy tu only one. Ilikuwa inanibidi niende na mpango wa kando ndio nitoke na unga mbili. Ruto ameingia. Ruto amerudi mashinani. Ile fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anatuuzia 6,000, sasa ni 1800. Ile mbegu yenye tulikuwa tunanunua 2,000, sasa ni 250. Mahindi iko nyumbani. Wenye wanapiga kelele Kenya, sasa watu wameshiba. Nyumbani watu wanacheza na ugali. Watoto wanatupa ugali. Mahali kuna njaa ni Nairobi. Na Nairobi inafaa watu wakuwe na njaa. Kwa sababu hawa wanafanya nini? Hawa. Sasa wamesimama wananisikiza. Ati hao sasa wako Nairobi. Hata sasa hata nikiwaambia endeni, ona waendi. Hawa pia wanafaa kulia uchumi ni mbaya. Wajameni, watu wenye hawana kazi hawa. Hao watu wanafaa kufa njaa. Kwa sababu gani? Hakuna Mkenya anafaa kupiga kelele ati uchumi ni mbaya. Ukisikia uchumi ni mbaya, rudi nyumbani ulime mahindi. Ukuwe na mahindi gunia 10, useme niko na mahindi na hakuna government wa kununua. Hiyo tutakuunderstand. Lakini unalia uchumi ni mbaya na uko kwa gunia hapa. Kutoka asubuhi mpaka saa hii, hata peremende moja ya one bob hujanunua. Hakuna ushuru yenye Ruto anapata kwako. Ruto anafanya kazi bwana. Ruto anafanya kazi. Wanasema ati Ruto ana abduct watu. My friend, mi abduction ya Ruto na support 100%. Uhuru Kenyatta alikuwa na abduct watoto, unapata River Yala. Ruto ana abduct, unapata kijana amepatikana West nini? Western.
Wacheni pombe mkuje kuongea.
Kijana anapatikana Western anasema, oh, mimi niliabductiwa, nikawachwa hapa Luanda, nikasikia disco matanga nikaingia, nikadance dance, nikawin msichana akanipeleka kwao akanipea longi. Hiyo ni abduction. Bwana Ruto ni msafi kama paka, hajawahi huwa hata mende. Na ndio kwa maana tumesema Ruto aende mpaka ainue mkono juu, aseme kazi imenitosha na awachie Chelili Ruto. Sisi kama Wajaluo raundi hatutaki deputy president.
Sema wewe kama Mjaluo.
Mimi kama Mjaluo na bibi yangu na upango yangu ya kando, sisi tumezoea William Samoei Ruto, na sisi hatutaki deputy president.
Yes. Yes.
Deputy president tushagundua anaimpichiwa, hiyo tumewachia watu wa koti kubwa. Kwa hivyo sisi saa hii tuna celebrate 20 years ya ODM Mombasa.
William Samoei Ruto anaenda huko. Hao ndio waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo William Samoei Ruto, mimi leo nimeota Raila Amolo Odinga. Raila ameniambia amelala vizuri na ameniambia Ruto akuwe mwokozi wa maisha yangu, na ameniambia mtu tuchungane naye sana. Kuna mtu wa koti kubwa anamfuatafuata usiku na mbio. Tuchunguze huyu Mbuta Lukanzu, huyo Pepe Kale, Boze Boziana, Awilo Longomba, Luambo Makiadi, wewe wachana Raila wetu. Raila ukifika mbinguni upate Kibaki huko juu na Kivitu, piga slap ya chief. Hao ndio watu wametudhulumu hapa Kenya. Sisi tunaongea na uchungu, na mimi nataka kusema Raila amekufa na hajakufa. Spirit ya Raila bado iko Kenya. Watu walisema ati yo Raila amekufa, ametuacha yatima. My friend, mimi si yatima. Kama Ruto wako, mimi ni yatima ya nani? Wewe ndio yatima. Mimi si yatima. Na mimi nataka kusema ile kura ya president yenye itaniunganisha na hao watu wa koti kubwa. Mimi sasa hata Mluya aseme anataka president, heri nipigie Mluya niwache Ruto. Lakini kama si Mluya, si Jaluo, my friend, wacha nikufe na Ruto wangu nishamzoea. Mimi sikupigia Ruto. Kwa hivyo na dakika moja. Nataka nimalizie nikisema Wakikuyu mnasemanga mnapigianga president na nyinyi ndio mnatoa. Round hii tena endeni mpigie mwenye mnataka. Tena to grab. Nimesikia mnasema mnataka Matiang'i. Endeni mpigie Matiang'i. Tena to grab. Matiang'i sasa ni jirani yangu tu. Napiga tu step moja nishaingia kwake. Tena to grab. Mjua kuu ni watu wanajua kupiga kura na emotion. Unawakasirisha. Ikifika 2027 tutawatusi muende tutakuwa tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tutawatusi mpaka mstukie tu mmepigia Oburu Odinga. Mtakuwa mmeingia ndani kabisa. Unajua Kikuyu ni kama burukenge. Ukimchapa hivi anakimbia, kufika pale amesahau anarudi. Ni kama watu. Tutusi hao watu wapigie Oburu Odinga. Asante.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, mimi hakuna mtu ya kwanza namchukia kama William Samoei Ruto juu ya uongo zake. Hakuna president muongo amewahi kuwa Kenya kama William Samoei Ruto. Huyo ndio muongo zaidi. Anasema barabara inatoka Tokyo inaenda kusini. Hizo barabara ziko wapi? Anasema umepewa vijana kazi. Hawa vijana umewapea kazi. Leo hii wako wapi? Kama si hawa wenye tuko nao hapa, vijana hawana kazi. Vijana wanaongezeka kukosa kazi. Alafu William Samoei Ruto anasema amebadilisha uchumi ya Kenya. Umetoa unga ngapi ukapeleka ngapi? So William Samoei Ruto, mimi naongea kimimi. Mimi kama Kamau wa Kisumu na kupromise William Samoei Ruto, kura yangu hautaona, sahau kura yangu. Maybe ongelea kusema tu, ukiongelea kura ya Wajaluo, ongelea Wajaluo wengine, usiseme Wajaluo. Lakini mimi ni Mjaluo na mimi sikupei kura yangu. So William Samoei Ruto, ile uongo umenifanyia, ile kazi ambayo tunakosa kama mayouth, ile uchungu ambayo niko nayo, siwezi kubali William Samoei Ruto arudi kwa kiti coming 2027 na kura yangu. Maybe ukuwe rais na kuiba, enda tu uibe ujitangaze, lakini na kura yangu William Samoei Ruto hiyo sahau. Alafu kuna huyu pasta hapa, bishop mwenyewe, pasta ambaye amesoma Biblia, pasta ambaye anajua Biblia inaanza na gani na inaanza na wapi, si zile mapasta ovyo ovyo wanaamka kesho wanaweka kanisa zao. Ule ni bishop ambaye amesomea kazi yake, si kama hizi bishop zingine unapewa sadaka na anasema vituko. Yeye akiongea malaika ameongea. Wachana na hii bishop ambaye Ruto wanatembea kwa kanisa zao. Ili hata Ruto aende kanisa yake hawezi change. Bishop hana uongo. Wenye amebatiza wanaenda mbinguni. Bishop alisema. Sasa nyinyi mkiona huu William Samoei Ruto vizuri, hadi bishop anaita William Samoei Ruto jina yake. Juu ni malaika, Ruto hawezi muua. Bishop, congratulations. Zidi kuambia Ruto kweli. Hawezi kuua. Ruto hawezi kufanyia kitu.
Kenye tu anaweza kufanyia ni kukuita kukupea hongo, usichukue. Bishop ambaye anaona Wakenya ukweli, jinsi ambayo tunateseka. Bishop ako na courage, anaita ni deputy president, huyu jamaa wa sauti ndogo, huyo si ni bishop? Juu anaona venye Wakenya wanateseka. Alafu wewe unakuja hapa unasifu hii serikali. Na mapasta na bishop wanaona jinsi ambavyo tunateseka. Bishop ambaye anakula sadaka bure, anaweza ona venye Kenya anateseka aseme hapana. Hata kama sisi tunakula sadaka, lakini jinsi ambavyo Wakenya wanateseka hatuwezi kubali. Tuache handout. Ndio maana huu bishop mali huko, nasikia sasa hii maisha yake iko hatarini. Hautauliwa. Serikali ndio itakulinda juu ya ukweli yako. Mapastors hivi hivi, tuache huu uongo. Sasa hii pastors wengi wanatumiwa vibaya. Unapata pastor ameweka kanisa yake, anaita mwanasiasa, anapewa kitu kidogo, anasema 10 bila break. Pastor wewe unasema 10 bila break na wewe pia kuna kura moja. 10 bila break kutoka wapi? Na si wananchi si ndio tunaumia. Hapa penye tu huko, unapata kuna tu mtu penye anaamka asubuhi, ameamka na uji. Hadi saa hii anatamani ugali. Watu wengi sana. Watu wamevumilia hapa na strong tea. Yeye amejua na tumbo yake, hawezi ambia mtu. Juu uchumi ya hii William Samoei Ruto, hii Kenya hii. Na mimi nawaomba kama huna kazi sahihi, tafadhali kama huna kazi, turudi nyumbani tulime. Hiyo ndio inakuwa option. Hakuna ya tukae hii Nairobi na usajua William Samoei Ruto hata kupea kazi. Kama huna kazi hapa leo, rudi kwenu, enda ulime. Chukua kura kaa kwenu. 2027 piga kura mzuri, William Samoei Ruto aende nyumbani.
That is option jamaa. Bishop no Jakaya.
Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, relax tu. Time is over but relax. Kini Bishop amesema ni kitu ya maana.
Amesema vizuri.
So, Mr. Speaker, tuna summarize due to respect. Wakenya, tuombe Kenya yetu. Kenya imefika mwisho. Na sipojichunga, sisi kama mayouth hatutaoa, hatukai na familia yetu. Juu hakuna venye utalisha hiyo familia yako. Utamlisha aje kama huna kazi? Hii kazi pia ukienda kutafuta wanahitaji hongo. Wewe pia huna hii hongo, unaweza pea ule boss wako upate hii kazi.
Mnalala njaa na yeye.
Hii si ile wakati unalala msichana wa mtu njaa, atarudi kwao.
Oh, wow, wacha
Juu warembo siku hizi pia kesi kama wa kitambo.
lazima muoe. Hii mambo yenu ya kukosa kuoa juu ya pesa.
Wewe nimekwambia sina bibi.
Lazima muoe.
So, Mr. Speaker, mimi nimemaliza yangu, lakini hii Kenya yetu penye imefikia inaunga kila mtu.
Bishop ataomba.
Asante.
Kuoa naye lazima.
Haya.
Kwa nini? Kwa media. Ati mtu akikufa anapewa state funeral ndio watu wampende? Hapana. Sijui kama huyo ako na roho ile ya wito ya Mungu. So huyo bishop achunguzwe kama ako na bibi na kama hiyo kanisa yake ni ya ukweli. Kama sio hivyo, tutakujia hapo Kisumu na tutakimbia sana. Asanteni.
Hiyo tu.
Please, eh?
Kidogo sitaki kukosana na watu.
Mimi vile mnanijuanga, mimi nilikuwanga wafuasi wa William Samoei Ruto.
Unajua.
Na mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Niliwaambia hata kama nitaendelea kusupport William Samoei Ruto, lakini lazima tutasimama na ukweli juu ya wananchi.
Kabisa.
Unanielewa? Ndio maana mimi nilisema, mimi nikiongea kwa hiyo pastor vile aliongea, yeye aliongea because yeye ako one term. Yeye anapiga serikali. Lakini mimi na pastor tuko na tofauti kubwa sana. Mimi nataka niambie huyo pastor, hiyo ni vitu ambao uliongea, hiyo ni wewe na hiyo Mungu ambao unaomba. Si upande yetu kama watu wa two term. Mimi nataka niseme hivi. Mimi kama engineer nikiingia kwa siasa yangu, sisi kama watu ambao tunasupport William Samoei Ruto, tutaendelea kusupport William Samoei Ruto. Lakini kuna wale viongozi ambao walipewa kazi ambao watakani wafanye, hawafanyii wananchi.
Ni kweli.
Tuko na viongozi ambao walipewa kutoka Luo Nyanza, wakina Opiyo Wandayi, hata Western wakina nani? Oparanya. Tunataka wananchi wapate maendeleo ambayo inatakikana. Wacheni kutembea kuambia wananchi kila siku ati tuko broad base. Mimi kama engineer ndio mtu wa kwanza kuingia kwa serikali, kusupport serikali hapa kwa bunge ya Jacaranda.
Na kupinga serikali.
Lakini mimi nauza ajenda ya William Samoei Ruto, siuzi mambo ya ati tuko broad base. Broad base tunajua Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad base. Na mimi kama engineer niko na wafuasi na wako wengi hapa. Na tuko kwa broad base. Na mimi nataka niwaambie, utasikia mimi nikisema ati tuko serikali, lazima nataka serikali hii yetu ya William Samoei Ruto ambayo napenda zaidi, watu wapate maendeleo kwa hii serikali. Sasa ukiangalia viongozi wetu ambayo wanalala hii Kenya hii, ukiangalia Nairobi, hapa Nairobi sasa hii madaktari wamegoma, hospitali hapo kwa kijiji hakuna madaktari. Ukiangalia pale Mama Lucy, madaktari wamegoma, watu wanakufa na kuna governor because wanajua kama 2027 watapewa matiketi because wako na pesa, baadaye watapewa ticket na William Ruto atakuja kubeba mkono. Hiyo ndio siasa ambayo hatutaki sisi kama wananchi wa Kenya, na hiyo ndio siasa ambayo hatutaki kama wale wafuasi ya William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie babangu William Samoei Ruto, please, mimi nakuomba this time round, wacha wananchi waamue hii njia ambayo imeuma wananchi. Nataka wananchi ambao wakuja wapige kura ambayo inatakikana Kenya hii. Hiyo ndio hao watu wanataka, na nyinyi ndio mmenituma niongee hivyo, ama namna gani?
Namna hiyo.
Nakutuma.
Nikiendelea sitaki niongee sana, sitaki niongee sana. Mimi vile mnanijuanga hapa, mimi ni supporter William Samoei. Mimi kitu ambayo nawaomba peke yake, kitu ambayo nawaomba mfanyie mimi peke yangu, kama mtakubali, mtu ambaye nataka mrudishe term ya pili peke yake ni William Samoei Ruto.
Awe toka.
Lakini hao wakora wengine wako hapa juu yote, nataka wote waende nyumbani walime na wale wako nyumbani.
Wasikie feel.
Hiyo ndio siasa ambayo tunataka. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka kama 2027, because hao ndio wafanye kazi ambayo inatakikana. Tuko na wabunge, tuko na governor, tuko na senator, tuko na MCAs. Hata mimi juzi nilisikia ati kuna MCAs hata mtu hawezi andika jina lake.
Eh, yawa.
Na hiyo wewe umepanga line asubuhi, baridi imekupiga, MC umechagua mtu ambaye ni bure kama tumbo ya pusi. So mimi nataka niwaambie hapa, mimi kama engineer nitakuwa mstari wa mbele. Ndio maana mimi sipendangi siasa ya madharau, sipendangi siasa ya matusi. Watu wameongea, engineer juzi ulikasirika, wameongea vibaya juu ya serikali. No, mimi siongea vibaya ya serikali, mimi naongea ukweli. William Samoei Ruto hapa kwa ground, kuna wale wengine wanatutuma, na hao wananchi lazima wapate ile kitu ambayo wanataka. Na mimi kama engineer nikitembea hapa nje, nikitembea, haki ya Mungu nitasikia kama hii ndugu yangu, hata kama niko kwa serikali nikitembea, ataniambia engineer, kumbe unasupport serikali ambayo inafanya nini? Inafanya maendeleo. Si kukaa tu. Wakina John Mbadi nani Opiyo Wandayi, yeye kazi yake ni kukimbia na ndege ndui.
Oparanya.
Para Nyandui, sasa wako Mombasa huko.
Ndugu ya Mbadi ni Soki.
Oparanya hakuna stima hotel.
So
Giza iko hotel.
mimi nataka niwaambie Opiyo Wandayi, wewe kimbia na ndege, lakini ujue sitima hakuna Siaya.
Ni ukweli.
Kimbia na ndege, lakini ujue insecurity iko pale Malimoso, wale wanatoka pale Rarieda. Kimbia na ndege, lakini ujue sisi kama wananchi ambayo wa ODM kama sisi ambao tulikuweka wewe umekuwa hapo, hao wananchi hawana kazi. Ya mwisho nikimalizia ya mwisho, mimi hii pastor ambayo wameongea juzi, hiyo pastor,
Bishop.
Huyo si bishop, ni pastor.
hata kama ni bishop, huyo bishop, my friend, hiyo bishop, mimi kama supporter wa William Samoei Ruto nataka hiyo bishop tuchunguze akili yake kama ako sawa. Hiyo bishop nataka, my friend, wewe tutakukujia tuambie hiyo kitu ambayo uliongea kanisa yako, tutakuja kusalimia Sunday. Thank you very much.
Kupiga. Kila siku nitakuwa naongea mpaka siku tutabaki na Indian Ocean. Tujue bado ni ya Kenya. Jue peke yako utakuwa unatupima hapa akili. Hao watu wa East Africa ama president wameanza kutupima na kutubeba wana kama wananchi. Na sisi kama wananchi lazima tuamke chini na tujue ni nini cha kuwafanya. Mapresident kama hao, grupu ya Samia Suluhu, grupu ya Museveni na William Samoei Ruto, lazima wakuwe watu wa one term. Na wakiforce tutajua kitu cha kuwafanya. My friend, Museveni ameabduct watu wetu. Kasia ingine inaitwa Gerard K inakuja kuunga mkono, inasema watoto wetu wafinywe, waletwe tena aendelee kuwafinya. Kiongozi kama Gerard K hafai kuongoza Kenya. Gerard K hafai kuwa kiongozi.
Hata kidogo. Na tumeanza kuona sasa, tumeanza kuona ubumbafu kama Cherargei. Hatufai Sandi Nandi Senate, Nandi Senator, hatutaki kuona 2027 watu wa Nandi. Mimi naweza waambia hivi, juu hata abduction ikifanyika na watoto wa Kenya, hata tunajua nyinyi watu wa Nandi mna feel. Tuseme hivi 2027 huyo mtu asipatikane kwa uongozi tena. Toeni hiyo kasia. Inaongea ni kama hata ijielewi. Cherargei. My friend. Anaongea ni kama anahama Kenya. My friend Cherargei, sikia hii. Hey. Viongozi kama wao hatufai kuwaweka Kenya tena. Hiyo ni grupu ya Mr. William Ruto, na saa hizi 2027 nao ma CSS wake wenye wafanyi kazi akina Duale wanafaa wabebe virako waende home. Duale anatembea anachapa siasa na madaktari wamekoma. Opiyo Wandayi anapanda ndege aende majuu, na Siaya juzi nimekuwa huko hata hakuna stima. Huoni mtu unaweza kongwa na mchana usiku. Kina Oparanya, my friend, kina Mbadi, walimu wanakoma na mko hapo. Sisi raundi yetu wapembelezi, hatutaki kujua wewe ni Mluya, hatutaki kujua wewe ni Mjaluo, hatutaki kujua wewe ni Msomali. My friend, this time round kama ufanyi kazi ni kuenda nyumbani, hatuwapembelezi.
Nyumbani. Nyumbani.
Kwani Oparanya ni nani? Oparanya kama fanyi kazi ataenda home. Watu wote ambao baba alikuwa akikuja akisema hey, ati amekuwa, my friend, this time round ni kiongozi, ni ground inaongea, unaenda home.
Unanipanga ama mimi ndo nakupanga?
Watu wa Siaya nimekuwa huko juzi, by the way, wanalia. Watu wako kiza na Minister wa Energy anatoka huko.
Usinipange bwana. Usinipange.
Hatuwezi kubali. My friend, ukienda Butere kuna kiza.
Mimi ni mkubwa kukuliko. Lazima utii.
Na Oparanya ako hapo, hawezi tetea watu wake. Sisi tumesema hivyo.
Mimi ni mzee bwana.
Ma CSS kama hao lazima waende home.
Lazima mniheshimu.
Nimeona mtu akisema hapa eti Ruto alifanyia baba mazishi mazuri ili kubembeleza ndugu zetu Wajaluo ili wamfuate. My friend, nyinyi mnasimama hapa mnatusi watu wa Mlima. Jiuliza CSS wa Mlima ni wangapi kwa serikali? PSS wa Mlima ni wangapi kwa serikali? Nyinyi mko na wawili, mnakaa hapa mnasema two term. Watu wa Mlima wako kama 20, kama 7, CSS wako 7, sijui 8. Hawaongei, wametulia, wanafanya kazi. Lakini nyinyi mko na wawili, mnasimama hapa mnasema two term, two term. Two term vitu gani? Hakuna kitu kama hiyo. Watu wa Nyanza tuamke chini na tujue ni nini cha kufanya. Mtu alifanya tuende kwa Ruto alikuwa baba. Na baba ndiye alitudanganya tukaingia huko. This time round sababu hakuna baba, kila mtu ajitetee kivyake. Mwache kutubembeleza hapa. Bishop hakuna kitu yote Bishop ameongea mbaya. Bishop ameongea yeye kama mwananchi wa Kenya. Hata mimi naweza sema simama hapa niseme yangu. Bishop hajakosea na Bishop amewajanua akili na ni Mjaluo ndiye ameongea. Si Mkikuyu. Bishop ni Mkikuyu ameongea leo. Bishop ameongea kitu ya ukweli. Ruto alifanya hiyo kitu ili kutubumbaza sisi watu ODM. Ndio tukuje tumwone Ruto ni mzuri. Lakini Ruto ni muuaji, ni mwizi, yani ni kila kitu mbaya. Asanteni sana.
Being here to second huyo bishop ambaye anatoka Nyanza. Ule ni mtu ameongelea wa Kenya na hajaongea kwa sababu ama minajili ya kutetea sadaka ambapo inatoka. My friend, Bishop alikuwa very categorical and a very directive to the statement. Akasemaje? Akasema ya kwamba hatuwezi kuringa ya kwamba tuko katika serikali, watu wanatoa pesa yao, wanatembea kwa magari, wanapeana vitu ambayo inaitwa Nyota Fund na malekchara hawachalipwa. Wanasema ya kwamba wanatembea kufanya women empowerment and youth empowerment, and yet kuna watu essential ambao wamefanyia kazi hii Kenya hawajalipwa. Patia walimu wa JSS haki yao. Walimu wa JSS hawajalipwa. Walimu wa JSS wameongezwa contract, na hiyo contract hakuna pesa ambayo wamesaini tu, hakuna pesa ambayo wanapewa. I want to tell this country, I want to tell this Of Ruto ya kwamba hakuna empowerment ambayo inafanyika kama upatii Mkenya haki yake, na we are not going to spare you. Jambo lingine nataka kuaddress hao watu wa Uganda. Yoweri Museveni, kumbuka ya kwamba we have citizens of Uganda, wengi wao wanaishi hapa, wengi wao wanafanya kazi hapa. Muhoozi, Muhoozi wewe CDF wa Uganda, I want to tell you and I want to warn you, if you want to access Indian Ocean, wacha fanya hiyo Uganda to be a sub-county of Busia County so that he can access the blue waters of Indian Ocean. That is a very sensitive statement that Museveni made ya kwamba in future tunaweza kuwa na war. My friend, that is a very sensitive statement. Usione ya kwamba Ruto amenyamaza na unakuja kutuvuruga sisi. Hapana, we can decide na mkimbie. Uliza Idi Amin. Idi Baba alikuwa anataka ya kwamba boundary ya Kenya na Uganda ifike Naivasha. Kenyatta akatoa administration police, Kenya Police only, wakachapa watu 8 kilometers from the boundary of Uganda. Mpaka saa hii wa Uganda walinyamaza. Saa hii Museveni ndiye anataka kuleta kichwa. My friend, tumekuona sana and don't joke. Wewe kama railway inakuletea vitu huko ama Kenya Pipeline inakuserve huko, tumia hiyo pipeline, wachana na sisi, jaribu hiyo vita na utajua ujui. Juzi mmetetewa na KDF wetu hapa Kenya, kule Somali, wakati barracks yenu ya Uganda iliattackiwa kule. You are forgetting that. Wewe Muhoozi, wewe Muhoozi, your uniform is parallel and your uniform is similar to our NYS uniform of us. There is no way you are going to be equal to our KDF. Jaribu, tutaamrisha hao jamaa and they'll come for you. Thank you very much.
Apeana tuwapee tu.
Free Rigathi wa Gachagua. Kama unataka 50% unless utengeneze serikali na bibi yako kwa nyumba yako. Mgawane serikali 50% na bibi yako, bibi yako achukue 50, wewe uchukue 50. Hakuna serikali ambayo inagawanywa kama slice ya mkate. So Mheshimiwa Gachagua lazima ajue ya kwamba hakuna wajinga. Pili, Gachagua ajue ya kwamba Milima Kenya kiongozi ni moja na mfalme ni moja na haitawahi badilika. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Uongo endo waambie mamako. So nataka kusema hivi ya kwamba Gachagua anaambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ati kama Kalonzo anataka kutengeneza serikali, wagawane serikali 50-50, then kabila zingine watapata nini kama serikali 50-50? Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii akili ya DO ya 1942 haitawahi fanya kazi Kenya. Hii hawezi. Hii akili ya DO ya 1942 we cannot allow. Kama unataka siasa ama mnataka vyama ama serikali ya kugawana kama mkate, mtengeneze serikali na mkeo Dorcas, mgawe serikali yenu kwa nyumba yenu. Kenya ni nchi huru, tuko na kabila 45. Au wengine watapata share gani? Gachagua anadhani kwa sisi wajinga. Mheshimiwa Gachagua, na nataka nikuonye mara ya mwisho ya kwamba Kenya itakuwa ndogo sana kwako 2026, 2027. Na vile vile nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama uko na ndoto ni ya uongozi wa taifa la Kenya, wachana na Gachagua. Kama uko na ndoto, wachana na Gachagua kabisa. But ukikatalia Gachagua, my friend Kalonzo Musyoka, endo tafute gavana wa Kitui kule chini, endo ng'ang'ana na Ngilu 2027, endo ng'ang'ana na Ngilu kule gavana Kitui kwenu. Hatutakubali ati Gachagua na Kalonzo wamekaa kwa kona fulani wakikula mandazi na chai, ati wanataka kutupanga sisi. Ati Kalonzo 50, Gachagua 50. Kwani Kenya ni Kenya ya mama ya Gachagua ama ni Kenya ya mama ya Kalonzo? Bwana, saa hii Wakenya wanaumia kwa sababu Gachagua ndiye alileta Ruto. Uhuru Kenyatta alikataa Ruto, Gachagua akaleta Ruto. Sasa anatuambia Ruto ni mwizi. Kama Ruto ni mwizi, Gachagua ni jambazi. Kama Ruto ni muuaji.
Gachagua ni terrorist. Bwana, Gachagua ache kutupima bangi bwana. We are suffering because of Gachagua.
True.
Then sasa anatuambia ati serikali 50 50. 50 50 gani bwana?
Gachagua hatuwezi support.
Hatuwezi support akili ya DO.
Hatuwezi.
Sema wewe.
Bwana Ubaya, wewe umezaliwa juzi, hauna hata akili ya siasa, wewe una akili ya pesa.
Hatuwezi.
Inakusumbua.
Ndio kitu namsumbua.
Hauna uongozi eneo ndani yako.
Gachagua ni yako sawa.
My friend, chukua 50 ya Gachagua huko bwana. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua. Kenya letu ni Kenya huru. Kenya letu ni Kenya ambayo tunataka uwiano. Hatutaki Kenya ambao watu wanakaa kwa kona fulani ati sisi tuko wengi, so sisi tupewe uongozi. Wale wengine ambao ni wachache, Mturkana, wale wa Giriama, wale wa Chonye, ni siku gani watapata haki kwa serikali? Wakati Gachagua wanapanga serikali namna watagawa na Kalonzo Musyoka. Na hii nataka kuonya tena gavana wa Trans Nzoia na nionye Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, next time nikikuona kama unatembea na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, my friend, Ruto direct tunaama.
Niko kwa line.
Ni nini mnafanya na Gachagua?
Usiponiweka kwa laini.
We are suffering kwa sababu Gachagua. So unataka tena turudishe kwa meno ya simba? Bantu ende peleke wewe, unajua wewe ni mtu ya Uganda unatusumbua hapa Kenya.
Gachagua anafanya kazi na
Wewe ongea, achana yeye.
Nataka kusema hivi. Siasa is about common mwananchi. Lakini siasa ya Gachagua ati sisi ni Gema, sisi ni Bantu. Hiyo Bantu aende simama nayo rais nyumba yake akitafuta uongozi wa taifa la Kenya.
Ingia, ingia.
Kenya kila mtu ako na haki na kila kabila anafaa kuheshimiwa na kila kabila anafaa kupewa nyadhifa ya serikali.
Usifunge. Saa moja wamemaliza wakaenda. 7:30.
We cannot allow Gachagua again to blackmail we as Kenya. We cannot allow you Gachagua.
Gachagua aende
Hatutakubali. Lazima tu hiyo hatutakubali. Hatutakubali. Lazima Natembeya jue kwamba ni yeye tunamtaji.
kabisa.
Hatutaji Gachagua, hatutaji Kalonzo, tunahitaji Natembeya.
Gachagua aende. Gachagua aende.
So Natembeya jipange, kama anataka uongozi asimame na sisi.
Gachagua aende.
Waende mpaka 8 sawa.
So Mheshimiwa Natembeya, kama unataka uongozi wa taifa la Kenya, tafuta Uhuru Kenyatta Muigai, tafuta Matiang'i, tafuta former governor wa Meru
Toa Gachagua kabisa
Ndio.
Mheshimiwa Peter Munya, tupangane kuchukua serikali, tutafute Jimmy Wanjigi, watu ambao kuna malengo ya serikali ama malengo ya Wanjigi.
Correct.
People like Jimmy Wanjigi, wachana na terrorist Gachagua.
kabisa.
Gachagua ni thugs.
Correct.
Gachagua ni corrupt.
Ongea 1 hour.
Gachagua ni mnyang'anyi. Hatutakubali mnyang'anyi atatuambia 50-50. Kwani Kenya ni yake? My friend, hatutakubali. Mheshimiwa George Natembeya, wachana na kabisa na Gachagua, wachana naye kabisa. Hatutakubali Gachagua Natembeya. Na ukiendelea na Natembeya na mambo ya Gachagua, usilaumu mtu. Don't blame anyone ama anybody.
Wacha ongea. Wacha amalize.
Usilaumu mtu Natembeya.
Don't.
Hatutaki Gachagua.
Hatutaki Gachagua.
Hatutaki.
Tawe.
Hatutaki Gachagua bwana. Hatutaki Gachagua bwana.
Na Uhuru
Sisi Kenya yetu tunataka Natembeya, tunataka Mheshimiwa Matiang'i.
Gachagua aende huko.
Kama mtakuja na Gachagua nyinyi wawili, Matiang'i Natembeya, mkikuja na Gachagua tena kwa meza,
Tutatoka, tutatoka.
Mbio.
sauri yenu.
Mbio.
Uende kwa Ruto basi.
Haya, Jasuba wao gavana hawana pesa kupeleka huko, tunajua Agnes Kavindu ndio gavana.
dharau. Na mimi ndio master.
Wao wengine ni Sangwenya wezi. Kwanza mimi nataka kusema hivi, unajua nilikuwa nimeenda nimerudi Bondo tena na watu wa Kogalo. Na kuna kitu imefanyika kwa Raila sikufurahia.
Usidhani sina siri.
Mimi napendaka kuongea ukweli. Mama Ida, watoto wa watu wametoa mabasi mingi hapa, wameenda kuona matanga ya Raila. Mama Ida amefunga choo, Mama Ida amefunga museum, hataki watu waende waone mama nani pale baba Raila pale alizikwa.
Ndio mzuri.
Mama Ida, wacha kuwa na roho mbaya.
Ndio poa.
Wacha kuwa na roho mbaya. Kumbe mimi nimekuja kupata Raila Amolo Odinga kuwa na roho mbaya. Hii bibi yake alikuwa na roho chafu.
Hapana.
Raila si mbaya.
Hapana.
Huyu mama ndio mama mbaya. Mimi nataka nikuambie Ida, Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka jamii ya Wajaluo pamoja. Hakuwa amegawanisha Wajaluo pamoja. Mama Ida, ukitaka kuwa mama mzuri, weka Wajaluo pamoja. Si ati ng'ombe zikikuja unaenda kuchukua. Wao Wajaluo wenye unapinga saa hii, wao Wajaluo ndio walikuwa na watu wa Gor.
Ndio alikuwa anatembea na Raila wakati wa maandamano. Watu wa Siaya walikuwa wanaenda na Raila kwa maandamano. Saa hii watu wa Gor wakikuja, unafunga mlango, kila kitu, unafunga hadi maji ya kunywa hakuna. Mama Ida, hizo vitu si zako, hizo vitu Raila alitafuta na pesa yake.
Hapana.
Wewe enda huko Uluyani. Mimi nakuambia siogopi.
Nyorosha yeye. Hapana, yeye sio Mluya.
Wewe ni Mluya, ni Maragoli.
Huyo sio Mluya.
Wewe mama ni Maragoli.
Ai, uongo.
Maragoli.
Mluya wa wapi?
Maragoli ako na roho chafu.
Wewe.
Mimi nataka niambie Wajaluo. Mimi nilikuwa nafikiria Raila ni mtu mbaya.
Wewe unapiga kelele wewe.
Mluya, Mluya mgani?
Hakuna mtu mzuri kama Raila Amolo Odinga. Hadi watu wa Bondo wanalia Raila venye amekufa, msaada imeenda. Kumbe Raila ikifika Disemba alikuwa anakuja anatembea na ndege Bondo hivi, kumbe Wajaluo wote wanaenda hapo kukula kwa Raila. Saa hii Raila amekufa, Wajaluo wanalia kwa sababu hakuna mwenye atakuwa anawapatia Christmas. Huyu mama kumbe ni sangwenya.
Wewe unatuenjoy wewe.
Winnie, usichukue tabia mama yako, chukua tabia baba yako. Baba yako alikuwa ameweka Wajaluo pamoja.
Enjoy Wajaluo na Waluya.
Nikiingia kwa takataka wanyonyesha Gachagua, niliambia Gachagua mapema. Gachagua, huwezi ingia Nairobi kama Kideremi sijakupanga. Sijuzi umekimbizwa. Si uliambiwa two term. Mimi huyu mama, huyu Gachagua si mbaya, ameenda kushikana mama mwingine anaitwa sijui Mana Bay. Mana Bay huyu ameenda kuibia watu hapa wa nini? Watu wa inaitwaje? Pale tulienda pale inaitwa Joria kwa wapi?
Bondo.
Ah, si Bondo, Nakuru, Atibati constituency.
Bondo.
Mama mwingine mwenye hana bwana anaitwa Mary Justus, maana hana bwana, yeye ndiye anachukua pesa ya Gachagua akikula, bala pange ground.
Wewe unacheka nini?
Mimi nataka uniambie Madabe, wewe ni mwizi, wewe ndio unaibia Gachagua. Ulidanganya hapa ndugu yetu anakusifu na hakuna. Wewe unaenda unabeba chokora wengine hapa. Mimi nakwambia Gachagua, usipotoa huo mama malaya kwa ofisi yako, hakuna pale unaenda. Na hapa Nairobi siku ya siku kwa ungekimbia bila viatu. Gachagua, badilisha siasa yako.
Unataka kuharibu, si ndio?
Gachagua
Saa hii watu wanaenda nini Mombasa.
Funga funga.
Sijaona Wajaluo wenye wanasemanga 10 bila break wakienda.
Dakika ngapi?
Waona venye wameparara hapa Jacaranda.
2.
Huyu kuja hapa, kuja hapa unasemanga 10 bila break.
Unajua mimi nataka kuona hii.
Kuja hapa, kuja.
Wewe unaharibu.
Kuja. Wao watu wanapanga watu wawili, wamepanga watu wawili.
Songa hapa nionekane hivi.
Omosh na nani peke yake. Na nywele sauce wameenda. Wamebeba pesa kwa gunia. Wamekaa hapo wameparara 10 bila break. 10 bila break, umefungiwa mlango hapa Soweto. Hiyo ni moja kutubeba ukimwi. Kuja hapa, kuja.
Kuja useme.
Huyu jamaa anasemanga simama hapa, simama tu hapa.
Ongea kwa mic, usikasirike.
Wao ndio watu wa 10 bila break. Ona viatu yako.
Haitaki hasira.
Tulia, simama hapa, simama hapa.
Tunajibamba, tunajibamba.
Simama hapa, tulia. Simama hapa.
Ongea kwa mic, ongea.
Tulia, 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 tulia.
Wachana na microphone, wewe ongea.
Hakuna. Ona, simama nikuambie.
Ndugu yangu sisi Soweto, naishi Komarock.
Ona issue ndio unaweza hakuna cha Komarock.
Sisi show yetu.
Komarock mwenye anakaa Komarock anakaa hivi. Ona sikia Komarock naenda kukaa na kala.
Endelea bwana.
Mimi nataka niwaambie watu wa ODM, muache kubagua watu. Tulikuwa tunaenda maandamano hapa sisi wote. Sisi mnaita watu wengine masangwenye wawili ndio wanaenda Mombasa na mnaacha watu walikuwa wanaenda maandamano. Nywele Zozo aliendanga maandamano. Nywele Zozo mwenye kutupa tia gasi moja na kimbia kwa nyumba. Sasa ndio ameenda kuendelea ODM. Sisi ndio tulikuwa tunawekea Raila backup na shiko kwa sababu ya Raila. Omosh akienda kwa sawa. Omosh alikuwa anashikwa kwa sawa, hata tafadhali ule mwingine mwenye alibeba kuku moja na nini na oyoyo. Yeye anaweza enda kwa sababu alikuwa anafaitia Raila na ng'ang'a moja. Huyo tafadhali angeenda. Huyo hata kienda na ng'ang'a yake moja, huyo anafaitia Raila na Omosh.
Kijana wangu vile ni mkali.
Wao wameshikwa kwa sababu ya Raila.
Fanya mambo yako.
Lakini kuna watu wengine wanabebwa hapa. Kasamuel. Kasamuel mtoto mwenye alitoka hata mafi yake hajafika hapa Ruai. Hadi sasa sana ako sawa nini?
Aka Samuel ako sawa bwana. Ako sawa.
Kasamuel ni takataka gani?
Ako sawa.
Mimi kitu najua, mimi naheshimu Gaucho, naheshimu Omosh, naheshimu ule mwenye wao yoyo peke yake.
Huyo ni nani?
Usiku wa manane pia naheshimu. Usiku wa manane ashaenda maandamano akavunjwa mkono.
Hadi na wewe.
Nikuulize, Kasamuel ameenda maandamano gani? Kasamuel ameenda maandamano niambie.
Alikuwa na suti.
Suti moja kama mganga. Wacha nikuambie watu ODM, muache kuchukua watu wa vizungu vingi na hakuna kitu wanafanya.
Hii kitu haitaki hasira.
Huyo pastor alisema ukweli. Nataka niwaulize. Kuna wakati Wajaluo walikuwa wamepanga kwa CS watu wa sita. Ni nini waliletea Wajaluo?
Ladies and gentlemen.
Sio pastor ako right. Hakuna. Saa hii mnasema mko 10 bila break na wamepanga Wajaluo wawili. Hata sio Wajaluo wawili, ni Mjaluo mmoja, hata sio Wajaluo.
Opiyo Wandayi ni Mluo, mamake alikuja naye hapa Luo. Huyu mwingine anaitwa Mbadi ni Msuba, si wa nini, si mtu nini. Hii vitu wamepanga Waluo tupu. Alafu unapata Mjaluo anasema kumbe bila break na Wajaluo hawajapangwa kazi. Mimi nataka niambie Wajaluo wetu, mumeenda broad based mfanyie watu kazi, hamjapeleka tumbo zenyu. Kitu mmefanya nyinyi, mnaenda mnatapeli na jina ya Wajaluo, na Wajaluo wamebaki hapa kama wana kazi. Sisi tunataka hata sisi mtupatie kazi. Hakuna haja sisi tunafaitia ODM na hakuna kitu. Mtu waambie kama ODM ni ya mtu. Sisi tunataka tukwambie ka Samuel, wewe ulisaliti Gen Z. Wewe hakuna kitu umefanyia Wajaluo. Wewe hata ule jamaa si Mjaluo. Mamake alikuja na yeye. Asanteni, ongea.
Asante.
Kuja ongea.
Wewe usipee huyu jamaa microphone. Hana content. Huyu ananga content.
Ongea haraka, ongea haraka.
Asante sana mwenzetu Evans, manake pia umeongea jambo muhimu na ni muhimu katika nchi yetu ya Kenya.
Wewe
Mimi kama usiku wa manane, party ya ODM si ya mama ya mtu. Sasa hivi baba ameaga, nataka kukosoa Gladys Wanga.
Correct.
Nataka kukosoa Gladys Wanga.
Wacha kumwaga.
Gladys Wanga, wewe wakati baba alikuwa amekusupport, wa kichwa yako isikimbie sana, usiku wa manane ndiye anakukosoa leo.
Ongea kitu wewe ndo fanye siasa. Bunge
Remark lakini
ni mali
Hebu ambie huyu anyamaze.
Gladys Wanga, Gladys Wanga, mambo ya kurikni, wacha mambo ya haraka haraka.
Yeah.
Manake wewe wakati mlikuwa na baba, tumeona leo atumeweka mambo za watu wa kwenda Mombasa madelegate. Umebeba group hata wako kwa delegate, hata wana delegate, wengine hata wana ID. Tafadhali Gladys Wanga, please, hii party ya baba hautaichezea. Tafadhali, hii party ya ODM ni important more than you. Tafadhali, hii party ya baba usijaribu kucheza ati sahi unajaribu kubembeleza mtu ndio ukuwe deputy. Deputy pia sisi ndio tutathibitisha ili ukuwe deputy wa mtu. Sasa unachaguliwa tukue uingie mlango wa nyuma. Si wenyewe ndio tutathibitisha ndio ukuwe deputy ya mtu. Hatujui itakuwa nani huyo, lakini sawa.
Atoshi.
In future time. In future time manake mimi kama siko mele watu wewe ni mama badala wewe ngoja wafunge nini? Wewe ni mama, wewe ni mama manake wewe Gladys Wanga, wewe unachagua watu chini ya maji. Hatunasema hatumeenda nao Mombasa. Kama usiku manane baki hapa na mimi ni delegate tangu. Jichagueni tu. Jichagueni tu. Pia sisi siku zijazo tutajichagua kisisi. Tutajichagua sisi. Aya, nataka kwenda kwa mada direct.
Usiku.
Hiyo. Kuna mjamaa ule mwanasebu hajatosheka. Kuna zile enzi zilizopita alikuwa anasema pale wa samaki ni yake, ile maji ile Migingo ilikuwa ni yake. Sasa hii ya Indian Ocean pia ni yake. Indian Ocean pia ni yako. Wewe Museveni, Dr. John Kari, unapaka Dr. Mdokokini. Dr. Yoweri Kaguta Museveni. Leo naongea hii mambo ni serious. Mambo ya kucheza na nchi na binadamu sio kitu ya kuchezea. Manake watu wanaumia. Kila mtu anafaa kutravel kila sehemu. Na wewe mwenyewe ulisema ati ulichukua hiyo uongozi na bunduki, ukachukua ati mtu mwingine pia akikuja. Unajua bado tuna Mungu na ule pia, usifikire tumesahau. Manake pia wewe hauna demokrasi. Mambo ya Indian Ocean wachana nayo tafadhali. Mambo ya Indian Ocean wachana nayo Museveni, wachana nayo Museveni. Si ulitaka Migingo,
Ulikuwa unataka Migingo. Hii ndio notion yako, kwani wewe tumbo yako ishibi? Wewe Dr. Jebol Kosip. Ogambachi. Sebo. Ogambachi. Makenyan bataifa basigamba. Kwa sababu ya juu yako basigamba. Wewe Ogambachi, lakini sisi hatujagamba. Hatujagamba. Hii mambo ni muhimu zaidi. Dr. Yoweri Museveni, hebu pale umekaa, hata ukilala kwa kitanda unahara kwa ndoo. Fikiria mambo ya kuchezea nchi, maana in future hata majukuu wetu watakuwa wanateseka juu yako, ati wewe. Hata pia sisi tuko na wenyu hapa na tunapendana, lakini wewe hiyo kabila, hiyo tribalism, hiyo uko nayo kwa roho yako, hata kama uliumbwa nayo. Leo nataka kuombea Mungu, wewe chukua hata huyu Museveni aende hapo, hata Raila mpiga mangumi huko. Juzi baba amepiga Kibaki mangumi huko chini, sasa ampiga mpaka Kivuitu, amebakia Chebukati, amepoza Chebukati. Baba, piga hao mangumi hapo.